Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section. Okay guys, leo tunaenda kuanza Introduction to Forex Market and Forex Trading. Kwa hiyo kama umekuwa ukitamani kujifunza kuhusiana na biashara ya Forex, hapa upo katika sehemu sahihi kabisa ambapo utajifunza kuhusiana na Forex. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe na kuhakikisha kwamba umeturn on notification ili usipitwe na video yoyote. Okay, bila kupoteza muda naomba tuanze. Tunaanza na forex market. Forex market ni soko la forex. Kabla hatujaenda mbali, naomba tuanze na neno market. Market huwa ni soko. Soko huwa ni sehemu ambayo inatoa nafasi kwa ajili ya kuuza au kununua huduma au bidhaa. Kwa hiyo sehemu yoyote inayotoa nafasi kwa ajili ya kuuza au kununua bidhaa au huduma, tunasema sehemu hiyo huwa tunaiita soko. Hapa duniani kuna masoko ya aina nyingi sana. Masoko yote yaliyopo duniani huwa tunayatem kwa kuwa yanahusiana na masuala ya kifedha. Unatoa pesa unapewa huduma, au unatoa huduma unapewa pesa. Huwa tunayaita financial market. Financial markets. Financial market ni sehemu. Financial market ni soko ambalo linatoa nafasi kwa ajili ya kuuza au kununua huduma au bidhaa. Umeona? Sehemu hiyo huwa tunaita ni financial market. Kwa hiyo duniani kuna masoko ya aina nyingi sana. Masoko ambayo yapo duniani yapo yanagawanyika kulingana na bidhaa zinazouzwa au huduma inayotolewa. Hapa tunaweza tukaona kiuchache masoko ambayo yanapatikana katika financial market. Soko la kwanza tunaweza tukasema ni stock market. Stock market. Stock market haya ni aina ya masoko ambayo kuna bidhaa zinawekwa stock, then mtu anauza au kununua kutoka kwenye stock hiyo. Umeona? Soko lingine ambalo linapatikana katika financial market tunasema ni bond and share. Bond and share market. Hii ni soko ambalo mtu au hili ni soko ambalo linatoa nafasi kwa ajili ya unaweza ukashare, yani ukaweka pesa ukawa share na kampuni fulani au ukawa share na mtu fulani. Baada ya muda fulani then utapata pesa yako ambayo uliwekeza then na faida kulingana na kiasi ulichowekeza. Hiyo tunaita ni bond market. Kwa mfano kama Tanzania hapa, Benki Kuu ya Tanzania ambayo ni BOT huwa inatoa nafasi kwa ajili ya watu kuweka pesa zao, then baada ya muda fulani, inaweza ikawa miezi mitatu au ikawa mwaka, baada ya muda huo unarudishiwa pesa yako na faida ambayo utakuwa umeipata. Soko lingine tunasema ni capital market. Capital market ni soko ambalo linatoa nafasi kwa ajili ya mtu kuchukua pesa katika sehemu fulani, katika soko fulani na kuifanyia pesa hiyo biashara, then baada ya muda fulani anaweza akarudisha pesa hiyo na riba. Kwa hiyo ile riba ndio inakuwaga kama faida. Hiyo ndo tunaita capital market. Kuna soko lingine ambalo tunasema ni derivative market. Kuna soko lingine ambalo tunaita ni real estate market. Financial market ina masoko mengi sana kama nilivyosema hapo mwanzo. Masoko yapo mengi sana. Kuna cryptocurrency market. Cryptocurrency market hii tunasema ni cryptocurrency.
Got capital.
Hii tunasema ni soko la pesa za kimtandao, pesa za kimtandao tunasema ni cryptocurrency market. Kuna pesa ambazo zinatumika mtandaoni tu, ambazo pesa hizi zinapatikana katika soko la cryptocurrency market. Mfano wa pesa hizo tunasema ni kama Bitcoin, kuna crypto kama Ethereum, kuna Binance, zipo nyingi sana cryptocurrency. Kwa hiyo soko ambalo unaweza ukanunua au kuuza crypto yako tunasema ni cryptocurrency market. Kuna soko lingine tunasema ni NFT market. NFT market. NFT tunasema ni non fungible token market. Kwa hiyo non fungible token market hili ni soko ambalo linakuwa na token au tunasema ni bidhaa ambazo hauwezi uka exchange. Yaani bidhaa hiyo haiwezi, hakuna mtu mwingine anaweza akawa nayo. Bidhaa inakuwa ni moja na au zinakuwa ni multiple, lakini hauwezi uka exchange. Kwa mfano, ku exchange inamaanisha, kwa mfano sisi hapa Tanzania unaweza ukawa na shilingi 10,000, 10,000 hiyo inaweza ikawa noti moja au zinaweza zikawa noti za 1,000 moja 10, lakini thamani yake zikawa ni shilingi 10,000. Lakini katika NFT hauwezi uka exchange ukapata zikiwa multiple. Nadhani umenielewa. Kuna soko lingine ambalo tunaita ni energy market. Katika energy market, bidhaa ambazo zinakuwa zinapatikana tunasema huwa ni energy. Energy ni kama petroli, ni kama diesel, ni kama kerosene. Hizo ni bidhaa ambazo zinaweza zikawa zinapatikana katika energy market. Umeona kuna crude oil. Kwa hiyo kuna energy nyingi sana katika energy market. Lakini target yetu ni kujua forex market. Forex market tumeona ni moja kati ya soko ambalo lipo katika financial market, na hii ndio target yetu. Nilikuwa nataka tupitie kidogo ili tuweze kujua ni tunajifunza kuhusiana na nini na tunajifunza katika misingi ipi. Okay, lengo la kutaja masoko yote hayo ambayo yapo katika financial market ni kujifunza kuhusiana na forex na financial market kiujumla. Kwa hiyo hapa tumeifikia forex, japo hatujataja masoko yote ambayo yapo katika financial market. Haya machache yanaweza katupatia mwanga ili tunapojifunza kuhusiana na forex, mtu unajua msingi wake ni upi, imetoka wapi. Umeona? Kwa kuwa forex imekuwa ni soko ambalo linahusiana na kuuza na kununua pesa za kigeni au mabadilishano ya pesa za kigeni ambayo ipo katika financial market, mtu unaweza kujua kwamba msingi wake ni upi. Kufikia hapa, hii ndio itakuwa ni mwisho wa video yetu. Usisahau kulike, kushare, na kama utakuwa na swali lolote au dukuduku au hoja, unaweza ukaacha katika section ya comment ili tuweze kujua tunakusaidia vipi.